Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari ya asubuhi.
Njema kabisa.
Tuko vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hatujambo.
Sawa. Kwenye Kigoda leo tupo na Sergeant Martin Mangu, lakini pia tupo na Koplo Said Omar, ambao hawa wote ni kutoka ofisi ya mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani, dawati la elimu kwa umma, na tunakwenda kuzungumza hasa kuhusu matumizi sahihi na salama ya barabara kwa mpanda pikipiki ama bodaboda, lakini pia tutatazama haki na wajibu wa abiria. Kwa hiyo pia kama una chochote kwenye haya, basi tunakualika naye pia kutushirikisha chochote ukituandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako, lakini kwenye mitandao yetu huko nako pia unaweza ukapita huko na ukatuandikia chochote. Naam.
Na sio mara ya kwanza kuzungumza hili
Yes, kuhusu hili la matumizi sahihi na salama ya mpanda pikipiki, lakini hata hili la haki na wajibu wa abiria pia tumewahi kuzungumza hapa.
ya abiria kwenye huu usafiri ambao umeshika kasi sana kwa kipindi cha miaka ya hivi karibuni, na ndio usafiri ambao watu wengi sana wanautegemea na kuutumia kimsingi.
Kabisa
Kwa hiyo ni watu muhimu katika kuturahisishia habari ya usafiri.
kabisa,
Na tungepata tu picha, tumeshazungumza na bado tunaendelea kuzungumza.
tunaendelea kuzungumza pia zaidi,
Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini sasa mnaendelea kuzungumzia masuala haya na wakati tayari mmeshayazungumza.
tumeshazungumza yes mara kadhaa huko nyuma
Hali ikoje kwa sasa katika uzingatiaji wa matumizi sahihi ya barabara kwa hawa wapanda wa pikipiki, na ukizingatia sasa hivi pia tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya?
wa matumizi sahihi na salama sikukuu.
Sergeant.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Mimi labda nirudi nyuma kidogo katika historia. Usafiri wa pikipiki na bajaji katika nchi yetu umeanza rasmi mwaka 2010 baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2009 kupitisha sheria kufanya marekebisho sheria ya usafirishaji. Kabla ya mwaka 2010 pikipiki zilikuwa haziruhusiwi kusafirisha abiria kwa kulipwa. Ilikuwa ni chombo tu binafsi kwa matumizi binafsi. Na Bunge likapitisha sheria mwaka 2009 na mwaka 2010 sheria hiyo ikatunga kanuni sasa za namna gani hizi pikipiki zitaendeshwa kupitia ile iliyokuwa SUMATRA ambayo sasa ni LATRA. Ikatunga kanuni zake namna ya uendeshaji wa hizi shughuli. Kwa mujibu wa swali lako nimeanzia ni bora nianzie kidogo historia. Sasa tumeanza hii habari ya pikipiki mwaka 2010 katika nchi yetu. Hapo katikati kulikuwa na changamoto sana, tukaendelea kukabiliana nazo mpaka hapo tulipofikia. Ilikuwa mtu tu anajifunza asubuhi anaingia barabarani, kesho anakuwa bodaboda. Changamoto zikawa kubwa sana. Kupitia Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani, viongozi wetu walielekeza kuendelea kuwapa elimu hili kundi la wapanda pikipiki. Tunaamini jamii yoyote ambayo inaelimishwa jambo fulani inakuwa na weledi wa hicho kitu anachokifanya. Kwa mujibu wa swali lako ni kwa nini sasa tunarudia tena, kwa maana ya kwamba bado baadhi hawaelewi, na kama wanaelewa wanafanya mapuuza. Kwa hiyo tumerudia mada hii mahususi kuendelea kuwakumbusha. Lengo la Jeshi la Polisi ni kuwapa elimu hawa wapanda pikipiki. Hili kundi ni kundi kubwa, limeajiri vijana wengi. Kwenye kundi la bodaboda kuna vijana wengi wasomi mbalimbali tu wenye elimu tofauti tofauti mpaka vyuo vikuu wako kwenye kundi hili.
Kabisa.
Lakini baadhi yao wamekuwa wakifanya mapuuza, kitendo ambacho kinapelekea kupata ajali kwao wao, lakini kusababisha madhara kwa watu wengine huko barabarani.
Ni makosa gani ambayo yanajirudia mara kwa mara ambayo yanafanywa na hawa wapanda pikipiki?
Yanajirudia.
Makosa ambayo yanajirudia mara kwa mara, ndio maana tuko hapa leo kuendelea kuwakumbusha, ni haya hasa kabisa uvaaji wa kofia ngumu kwao wao na abiria wao. Wapo baadhi, nadhani hata ukitoka hapo nje unaweza ukaona baadhi wanavaa, baadhi hawavai, lakini kumbe wanapaswa wote wavae. Mpanda pikipiki mwenyewe avae kofia ngumu na yule abiria yake. Nini, kwa nini wanavaa kofia ngumu? Wanavaa kofia ngumu zile ni kupunguza madhara ambayo yanaweza kutokea pindi labda pikipiki inaweza ikapata msuko msuko kwa kuanguka na hatimaye kupata majeraha kwenye kichwa. Lakini kama mtu akuwa amevaa helmet inavyotakiwa, Madhara yanaweza kupungua. Lakini bado kuna changamoto, baadhi yao, sisemi wote, baadhi yao wanaendelea kubeba abiria zaidi ya mmoja, maarufu wanaita mishkaki,
Mishikaki.
Mishkaki, wengine watatu.
jambo ambalo pia limepigwa, wengine watatu, jambo ambalo limepigwa marufuku na sheria na linakatazwa na sheria, sheria mama ya usalama barabarani, lakini pamoja na ile ambayo imewapa uhalali wa wao kuendesha biashara, the sheria kanuni za LATRA, kusoma kipengele kuanzia kipengele A mpaka J kimeelekeza kabisa mambo gani hawapaswi kufanywa. Moja ya mambo ambayo hawapaswi kufanywa ni pamoja na kuvaa kofia ngumu. Makosa mengine ambayo yameendelea, baadhi yao, sio wote, baadhi yao kutosimama kwenye taa za kuongoza magari. Tunafahamu dereva yote anapofika kwenye taa za kuongoza magari, pale taa nyekundu inapokuwa amewaka, anatakiwa asimame asubiri mpaka taa ya kijani inapokuwa. Lakini baadhi yao wamekuwa hawafanyi hivyo. Kwa hiyo tumeendelea sasa, tumerudi tena hapa kuweza, tunaendelea kama ulivyosema swali lako, tunaendelea kwenye kipindi cha sikukuu. Lakini sisi kazi zetu huwa tuangalie sikukuu, ni kazi za operation za kila siku. Kwa hiyo tunao wajibu sasa kuendelea tena kupitia kituo hiki. Hatuishii tu kwenye kituo cha runinga hivi, sisi tunawafikia mpaka huko kwenye vituo vyao kuwapa hii elimu. Tunaamini kwamba tutafika pazuri, na ukilinganisha kama nilivyotandia historia kuanzia mwaka 2010 hivi sasa tuko vizuri, tofauti na huko tulikotoka. Tunaamini tunakokuendelea zaidi tutakwenda vizuri zaidi.
Na mmekuwa mkisisitiza pia hawa wapanda pikipiki kuhakikisha wanavaa kofia ngumu moja, lakini pia kuhakikisha wanavaa viatu. Na vijana wengi unakuta wanaendesha hizi pikipiki wakiwa wamevaa viatu vya wazi,
Kanda mbili.
Sandals, viatu vya wazi.
sendo, ndala na kadhalika. Kwa abiria ambaye anakutazama sasa hivi, ili aweze kufahamu umuhimu wa kupanda pikipiki ya mtu ambaye anaendesha ile pikipiki akiwa amevaa viatu, ni upi umuhimu wa kuvaa viatu kwa huyu dereva?
Kikanuni, dereva yote wa chombo chochote cha moto anatakiwa avae viatu ambavyo vinafunika mguu, na kama ni hivi viatu vya wazi basi kiwe na kule kishikizo kule kwenye kisigino. Na anapovaa ambayo haina kisigino, kikanuni za udereva tunasema ni hatari sana. Ni hatari kwamba kile kiatu kinaweza kikanasa kwenye pedo hizo za breki. Alikusudia kukanyaga breki, kumbe ile kanda mbili imenasa sehemu nyingine na akawa chanzo cha ajali. Kwa hiyo katika udereva wowote, maadili, ethics za udereva haziruhusu dereva wa chombo cha moto kuendesha chombo cha moto huku amevaa kanda mbili au kiatu ambacho cha wazi ambacho hakina kifuniko huku, tukiamini kwamba lolote laweza kutokea, ni hatari kwake yeye, lakini kwa watumiaji wengine wa barabara.
Labda Koplo Saidi, kipindi fulani tuliona kulikuwa kuna askari ambao walikuwa ni polisi kata bila shaka kama nitakuwa sijakosea, ambao walikuwa wako kwenye vile vituo vya bodaboda kule wakipewa majukumu ya kuvisimamia, kuhakikisha wanatoa elimu na wanavisimamia kule. Hii kwa namna moja ama nyingine bado haijasaidia, na ndio maana pengine tunaendelea kutoa elimu hii kwa hawa wapanda pikipiki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ile imesaidia na endelea kusaidia, lakini tunachokifanya kama vile kunasema vile vitabu vya Mungu vinasema, kwa mfano kitabu cha Qur'an kinasema fadhakir in tafa'ul mu'minin, hakika ukumbusho utafaa wenye kuamini. Yaani ukumbusho utafaa wenye kuamini.
Wenye kuamini.
Na kila siku hata kule nyumbani kwetu tukitoka kule lazima watoto wetu tunawakumbusha, jamani, msisahau kuvaa sweta, msisahau kuvaa nani, kwa sababu baridi iko hivi na hivi na hivi. Na sisi ndio maana tuko hapa kama alisema Afande Martin, kwa maana kwamba sisi lengo, jukumu letu ni kuendelea kuwakumbusha na tutaendelea kuwakumbusha. Lakini elimu hii kama alivyosema Afande Martin kwamba sio tutaishia hapa kwenye runinga tu au tunaishia hapa. Hapo tunapokuambia kuna baadhi ya majukumu, baadhi ya wengine wanaendelea nao huko wakiwa wanatoa elimu ya usalama barabarani juu ya hivi. Kuhusu hivi unaposema kwamba tunawakabidhi baadhi ya watu endelee nini hii elimu, kuendelea kutoa elimu. Ili swala la watu wa kwenye vijiwe ili kama tulivyo game na tulivyopita, simu iliyopita hapa tulizungumzia hilo swala pia. Tumefanikiwa kwa asilimia nyingi, na ndio mkaona hali sasa hivi inaendelea kuwa shwari kwa ajili ya hilo kumitaani. Zamani huko nyuma nyuma kama alivyosema Afande Martin, tangu mwaka ilipoanzishwa hizi pikipiki hapa katikati hali ilikuwa si shwari zaidi. Lakini sasa hivi baada ya mbinu ya kufuata watu vijiweni, tukaona sasa tumefanikiwa kwa asilimia nyingi sana.
Sasa hivi unaona ushwari huko barabarani kidogo tunasema shwari kwa sababu ya hii unavyotuona. Kuna baadhi ya Waswahili wanasema msafara mamba kenge huwafanyi hakosi.
Of course.
Ndio unaona barabarani mara wanashusha watu wanashusha stand, wanapita huko rafu. Umeona? Ile ni kwamba hawatofanyaje wote, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu ili kusudi kuepusha madhara ambayo yanaepukika kwa ajili ya watu ambao tunaita bodaboda. Mshanifahamu bwana mtangazaji.
Kuna ulichosema kuhusu swala la mtu kushusha stendi na akawa na buruza barabarani, nimeshuhudia pia mara kadhaa nakutana na baadhi ya wapanda pikipiki hao wakiwa wanafanya michezo hiyo, na wakati fulani ukiwakuta mahali wamekaa wanakwambia mimi hawezi kunikamata, na siku hizi hawa polisi kule barabarani hawashughuliki na pikipiki kabisa, wanashughulika tu na magari. Na hata ukipita ukisimama mahali ukaangalia utaona pikipiki wanapita tu, askari wanashughulika na magari. Hii hamuoni kuwa pia na yenyewe inaweza kuwa sababu ya watu kuendelea kufanya hayo matukio? Na je, ni kwa nini pengine wanaona ni kama hamshughuliki na pikipiki na mnashughulika na magari peke yao?
Labda niongezee tu hapo kwa mujibu wa swali lako. Kazi ya jeshi la polisi ni kazi endelevu. Ni operation ya kila siku. Hatuwezi tukasema leo tukakamate tu pikipiki wanaovunja sheria alafu tukarudi kulala. Hapana. Hivi tuko hapa tunatoa elimu, lakini wapo wengine wako huko barabarani wanafanya hizo kazi za kuweza kunani. Ni kweli baadhi ya bodaboda wao wanadhani kwamba labda hawakamati, wanakamata. Sheria ya usalama barabarani inatupa mamlaka kukamata mtu yeyote anayefanya kosa mbele yako ambalo liko kwa mujibu wa sheria. Kazi zote zinazofanya ziko kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo yule anayefanya hivyo ajione kwamba yuko salama muda wote, anaweza kusema tu kwamba ipo changamoto katika utekelezaji, katika ukamataji. Tunasema tuna ukamataji ulio salama pasipo kukimbizana. Huko nyuma nadhani tulikuwa ukamataji wa aina nyingine ambacho pengine inaleta madhara kwa yule mkamataji na yule anayekamatwa.
Tulikuwa tukishuhudia hayo. Ilikuwa inahatarisha.
Kwa tuna ukamataji ulio salama, pengine unaweza usione.
Kamatwa, ndio.
Wakati mwingine tunakwenda kiraia kuweza tu kuhakikisha kwamba hawa watu wanazingatia sheria za usalama barabarani. Lakini kwa nini tunarudia hii elimu? Tunatoa elimu, tuna imani kabisa kwamba jamii yote itakayoelimika hatutaulizana swala la kwa nini yule anafanya vile. Maanake kama atakuwa anafanya kwa mapuuza yake, anaelewa hatakiwi kufanya vile. Na akili ya binadamu mara kwa mara inahitaji ukumbusho, na lengo la jeshi la polisi kupambana ni kuwapa elimu, lakini wale wachache ambao hawazingatii sheria waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo swali lako ni kwamba wanakamatwa, si kwamba hawakamatwi, wanakamatwa.
Labda
Sema tu kwamba ukamataji labda unaweza
mara kadhaa ninashuhudia barabarani traffic akiwa pale amesimama, pikipiki wanapita tu, gari likipita na anaweka mkono hivi. Sioni ile ya kupiga mkono pikipiki kwa sasa.
ya kama nilivyokuwa najibu swali lako, ipo changamoto katika ukamataji wa pikipiki na gari. Sisi kama askari tuna mbinu maalum za ukamataji. Tunapokuwa tunaamua kukamata pikipiki, kama nilivyokutolea mfano, kuna wakati mwingine tunakwenda kiraia. Unaweza ukasimamisha hapo baadhi wengine ukasimama wengine wasisimame.
Wasisimame, ndio.
Kwa hiyo ni changamoto katika utekelezaji kama nilivyosema baadhi yao. Lakini anapaswa askari anavyosimamisha mkono, kama atakavyoipa ishara gari simame, mkono wake akinyanyua juu, na magari na pikipiki nayo yanatakiwa kusimama. Sasa baadhi yao hawatii, na kama nilivyotolea mfano hata kwenye mataa baadhi yao hawatii wakiamini kwamba labda wawe wahusu. Kwa hiyo tuko hapa kuwaelimisha kwamba na wao wanatakiwa watii haya maelekezo, ishara na alama zilizoko barabarani, aidha za taa, aidha za ishara zinazotolewa na maafisa wa polisi barabarani. Kwa hiyo utekelezaji wa ukamataji wa pikipiki unaweza ukawa tofauti, maana nimesema kuna wakati tunabidi hata kuvaa kiraia kuhakikisha kwamba tuna wanakamatwa kwa mujibu wa sheria wale ambao hawazingatii sheria za usalama barabarani.
Sawa. Sawa, tunaendelea kuzungumza hapa na kubwa ni elimu, tukiamini kwamba mtu yoyote akiwa na fahamu madhara na faida ya kitu fulani anabaki kuchagua yeye mwenyewe, na ndio maana mnaendelea kutoa elimu. Tunazungumza pia wajibu wa abiria na haki zake.
Mtu anaweza akawa anakutazama sasa hivi kama mimi si ni abiria tu, nina wajibu gani tena huku kwenye hili?
Au nina haki yangu ipi hapo?
Hebu tupitishe hapo pia.
Abiria wa chombo chochote cha moto anao wajibu kama abiria. Aelewe kwamba mkataba wake na yule msafirishaji ni kumtoa pointi 1 kwenda pointi 2 na kufika akiwa salama huko. Sasa hapo ndio wajibu unapoanzia. Mimi nachukua usafiri wa bodaboda mathalan, nitoe hapa kujipeleka mjini katikati pale. Hapo wajibu wako ndipo unapoanzia sasa. Kwanza lazima ujue kwamba hapa nalipa shingapi na eneo hilo kwenda, lakini mkataba wangu na huyu anifikishe salama. Ananifikishaje salama? Nao wajibu sasa wa kumdhibiti kuweza zingatia sheria za usalama barabarani. Unaweza, si kwamba kila mtu anajua sheria za usalama barabarani, lakini tunazungumza haya makosa hatarishi. Dereva wako wamepanda hajakupa kofia ngumu, unao wajibu wa kumwomba, naomba nivae kofia ngumu. Ni wajibu wa abiria, sawa? Lakini abiria pia unao wajibu wa kuhakikisha kwamba umekaa vizuri kwenye pikipiki. Bali nitolee mfano kwa dada zangu, mama zangu. Wengi wamekuwa wakikaa upande, manake hawatekelezi nao wajibu wao. Pikipiki ni chombo cha moto chenye magurudumu mawili. Kitendo cha kukaa upande, dada zangu na mama zangu, yule rider, mpanda pikipiki yule, inaweza ikatokea shida ya ghafla, inambidi ashike breki ya ghafla. Kama umekaa upande, utateleza, hata pikipiki isianguke, utateleza, utaanguka chini.
Unaweza ukadondoka wewe.
Lakini mbaya zaidi, hujavaa kofia, maana yake na wewe hujatekeleza nini wajibu wako wa kuomba kofia ile na ukaivaa.
Wajibu wako.
Lakini mwendo, tunazungumzia mwendo wa huyu mpanda pikipiki. Unamwona anaingia gari lile, analipita, analipita gari, anafanya kama nana, analipita ovyo, afu wewe umenyamaza. Maana yake na wewe wajibu wako hujautekeleza, kwamba mkataba wako na yule ni kukufikisha salama unakokwenda.
Hujautekeleza.
Unamwona anaendesha hatarishi, anafika kwenye taa za kuongoza magari, anaiona taa nyekundu imewaka, anataka kupita na wewe umenyamaza, maana yake hujatekeleza wajibu wako. Kwa hiyo haki na wajibu wa abiria lazima uhakikishe na wewe umevaa kofia ngumu, umekaa vizuri, lakini unadhibiti mienendo ya huyo mpanda pikipiki kuhakikisha kwamba mnakwenda salama huko mnakokwenda. Na ukimwona hakuelewi, pikipiki ziko nyingi, mwambie nishushe, mimi nitachukua pikipiki nyingine.
Hapo mtu anakuwa anataka kuwahi.
Kuna abiria wengine ndo wanawaambia.
Anataka kuwahi.
Ni kweli unataka kuwahi, wahi kwa salama.
Bwana mimi.
Kitendo chako cha kuwahi ukaenda kwa hatarishi, unaweza usifike hata hiyo safari yako, ukajikuta umekwenda jengo jingine la serikali. Kama sio mochwari, basi uko kwenye hospitali unatibiwa.
Hospitali.
Umeelewa? Au umekamatwa, umevunja sheria za usalama barabarani, maana yake hujafika huko.
Abiria na sheria inasemaje kwa abiria hawa na wenyewe ambao wanakuwa wanachochea kumsababishia dereva kuvunja sheria?
Kumchochea abiria nini, dereva wa chombo chochote cha moto kwenye pikipiki kuendesha mwendo hatarishi, ikidhibitika na wewe ni mkosaji wa kosa. Ukisoma sheria ya usalama barabarani kifungu cha 111 kinaelekeza kabisa mtu yeyote ambaye anamshawishi dereva kuvunja sheria za usalama barabarani, ikidhibitika ushahidi tukaupata, maana yake na wewe unakuwa umesaidia lile kosa kutokea, ni mtuhumiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo wajibu wako kama abiria uliopandishwa, hakikisha na wewe kwamba unamdhibiti huyo dereva aidha wa pikipiki au wa gari. Hata kwenye mabasi huku tunaona ndugu zanguni, tena nyinyi wanahabari, ajali imetokea, mara nyingi mnakwenda kuwahoji wale victims, waathirika. Unaweza kukuta mwingine akwambia dereva wetu bwana alikuwa mwendo kasi sana, vitu kama hivyo. Lakini kabla ya pale hakusema hata neno hata kumkemea kwamba mwendo unaoenda sio, punguza mwendo.
Sio mzuri.
Tunakuwa wa kuzungumzia matatizo tayari yameshatokea. Kwa nini? Wajibu tunao kama abiria kwenye vyombo hivi vya moto kuweza kumkemea, lakini kudhibiti mwenendo wa chombo hicho kadiri tunavyokuwa, kupaza sauti tunasema.
Kwenye hizi kofia, ni kofia aina gani ambazo hasa zinafaa kwa matumizi hayo? Kwa sababu tunaona baadhi ya madereva au wao wapanda pikipiki ana kikofia tu kiko hapa juu, na ingawa ni kigumu kwa juu yake, lakini kitakuwa tu ni kidogo kiasi kwamba ukimpa kama Mariam na hilo lemba lake pale hata kiingii kichwani.
Na itoshe.
Kofia ngumu ya pikipiki, yani helmet, ni ile ambayo inafunika kichwa, masikio huku, na inakuwa ina kifaa cha kufunga na lock yake hapa.
Hiyo ndio kofia ambayo ngumu inayotakiwa, na wengi wanazo, baadhi wachache kama unavyosema wanazo hizo ambazo tunasema ni
Ngumu.
Naegesha.
zile za wakandarasi ambazo zinakuzuia kwa ajili ya kishindo cha kutoka juu, labda mkandarasi anatengeneza jambo, nyundo isikudondokee, kokoto isikudondokee, vitu kama hivyo.
Kama za wakandarasi zile.
Lakini ile ya pikipiki inatakiwa ifunike kichwa chote na inafungwa hapa chini ya kidevu. Na baadhi wamekuwa sasa naegesha tu ile kofia. Kofia ni nzuri lakini hafungi. Ile ni hatari pia, maana mkianguka ile kofia itakuwa ni hatari, itakukata. Kwa hiyo hakikisha umevaa ile kofia na kuifunga ile roki yake, ndizo zinakubarika. Lakini wapo baadhi kama ulivyosema dada zangu na mama zangu, ndugu yetu mtangazaji anapiga nywele, anaona sasa hii helmet imetoka saluni yake, nywele imesimama vile, anaona kwamba ile helmet itamharibia.
Piga nywele iko hapa juu.
Tunasema sheria inataka uvae kofia ngumu iwapo utakuwa umeamua kutumia usafiri huu wa pikipiki. Ni elekezo la sheria, na ukishindwa kufanya hivyo maana yake ni unavunja sheria, unaweza ukashtakiwa. Lakini tukiangalia madhara yanayoweza kutokea, wewe unaweza ukasema umetoka saluni, umefunga, umeweka nini nywele zako umezitengeneza vizuri, lakini elewe kwamba utakapopata ajali, umepata majeraha kichwani, wale matabibu madaktari kule hospitali ili wakuweze kufanyia matibabu, wakati mwingine wazikata zile nywele.
Lazima zikate nywele.
Lakini kumbe ungelizuia hilo kwa kuvaa kofia ngumu, ungekuwa salama zaidi. Wito wangu, tuvae kofia ngumu, tuache visingizio, hasa kwa mama zangu na dada zangu, tuache visingizio vya kwamba labda nywele zangu zitaharibika na vitu vinavyofanana hivyo.
Sasa
Tafiti zinaonyesha madhara ni makubwa kwa mtu ambaye amepata ajali ya pikipiki ambaye hajavaa kofia ngumu, tofauti na yule aliyekuwa amevaa kofia ngumu, na madhara yanakuwa ni kichwani zaidi.
Sawa sawa. Haya, muda wetu nao sio rafiki sana, na sisi tunawashukuru sana kwa kuja na kulizungumza hili, na tukijaliwa tukipata nafasi tuendelea kuzungumza zaidi. Pia kuna masuala kama ya faini ambazo baadhi ya madereva wamekuwa wakiwalalamikia, na inabidi tutafute muda tulizungumze pia na faini zake zinatozwaje na kila kitu kina kwendaje. Labda kwa dakika sekunde kadhaa kwa kila mmoja hapa cha kuhitimisha katika hili la leo.
Mimi labda nianze kwangu. Tulikuwa tukizungumzia matumizi na sahihi na salama ya mpanda pikipiki almaarufu bodaboda, kwamba waendelee kuzingatia sheria za usalama barabarani kama hatukuwa tukieleza hapa, ili kuwa salama barabarani. Mtaji wa kazi yoyote ni afya yako. Unapokuwa huna afya njema huwezi ukaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo hata hawa bodaboda na abiria tuhakikishe kwamba tunapoamua kutumia pikipiki tuvae kofia ngumu, ule mpanda pikipiki. Tunaenda kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka, tunapenda Dodoma ikiwa iwe salama pasipo kusababisha ajali, ambazo ajali zinaweza kupelekea baadhi ya watu kupata majeraha, kupasuka vichwa kwa sababu tu hawajavaa kofia ngumu, kwa sababu tu mpanda pikipiki hakusimama kwenye taa nyekundu, kwa sababu tu labda mpanda pikipiki amepakia abiria zaidi ya mmoja, yani mshikaki. Tuachane na hizo tabia, tusisitize utii wa sheria. Jamii yenye utii wa sheria pasipo kushurutishwa ina faida kubwa sana. Hutapoteza muda wako kituo cha polisi unasubiria kulipa faini, hutapoteza gharama zako ambazo hujazipanga kulipa faini. Hakuna mtu anaondoka nyumbani amepanga kalipe faini kwa sababu tu amevunja sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo ukitii sheria pasipo kushurutishwa, hayo yote wewe kwako hutayasikia.
Karibu.
Sawa, Koplo Saidi.
Asante sana. Kwa kumalizia, kama alivyosema Afande Martin, madhara ya kutokufuata sheria ya usalama barabarani yanajulikana. Nadhani hata kipindi kilichopita tulizungumzia hilo. Madhara yake ni kusababisha ajali, na ajali kuna mambo mawili, kuna kutoka salama lakini kutoka salama na kufa kabisa. Kwa hiyo kutokufuata sheria ya usalama barabarani madhara yake ni hayo. Lakini pia miundombinu ya njia. Sasa kama nilivyosema Afande Martin, tutaendelea siku za mwisho wa mwaka. Sasa tunachotakiwa ni kuendelea kufuata sheria ya usalama barabarani ili Dodoma iwe salama, wananchi tuwe salama, lakini na pia miundombinu iendelee kuwa salama. Tutumie sisi miundombinu, tutumie sisi rasilimali tulizonazo, lakini na wengine ambao wanafuata. Tulizungumzia kwa mwisho ni dokezetu, tulizungumzia swala la kuhusu swala la fine. Mimi ninachozungumzia kwa madereva na watumiaji wa vyombo vya moto kwa jumla ni kwamba tuendelee kidogo ndio zetu hapo kuendelea kukagua magari yetu kwa mfumo ufuatao. Tuweze tukakagua kwa mfumo wa TMS, unaandika TMS inakuja pale, unaandika namba yako ya gari, Basi unajua kwamba gari yangu inadaiwa au haidaiwi. Lakini pia tuna kila kona sasa hivi tunasema tuna askari wa kikosi cha usalama barabarani. Unaweza kusimama ukamwambia bwana, samahani, naomba uniangalizie gari yangu kama hizo inadaiwa au haidaiwi. Na kama inadaiwa ni nani aliyeandikiwa faini na saa ngapi na kosa gani. Mwenyewe sasa hivi tuna mfumo mzuri sana, unamjua saa ngapi, lakini ni lini na saa ngapi na ni nani. Kwa hiyo swala la faini ni kwamba tukague magari yetu ili kusudi tuepukane na mambo madogo madogo kama hayo, malalamiko madogo madogo.
Haya, sawa, sisi tunawashukuru sana kwa muda wenu hii leo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na mtazamaji, tunafika tamati hii leo. Ulikuwa nasi tangu saa 2 kamili asubuhi na hivi sasa tunahitimisha. Tumekuwa na Sergeant Martin Mangu, Corporal Said Omar kutoka ofisi ya mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani, dawati la elimu kwa umma, na tumezungumza hapa kuhusu matumizi sahihi na salama ya barabara, na hii ni kwa mpanda pikipiki ama bodaboda, lakini pia tumetazama kwa uchache kuhusu wajibu, na huu ni wajibu na haki ya abiria. Kesho tena hapa na majaliwa watakuwa hapa. Jina langu ni Alfred Blaya, mwenzangu ni Mariam Matundu, na tunakutakia Jumatatu njema, mwanzo mwema wa wiki.